Unajua sisi wazee Mungu ametujalia kitu kimoja, ametupa vitu vinne. Ndio maana kwenye kundi hili, kama miongoni mwa kundi hili hivi nitakavyovitaja hakuna, hakupasa kuwa humu. Mungu ukifikia miaka 45 huwa anatoa vitu vinne. Anakupa busara, anakupa uadilifu, anakupa hekima. Unanielewa? Alafu anakupa yeah. Subira. No, busara, hekima, uadilifu na akili, vitu vinne. Hivi ndiyo kiongozi anapewa kiongozi mwenye busara. Kazi yake busara ni kuangalia kwenye timu hii mwenye dalili ya wizi nani, muongo hapa nani. Unanielewa? Kwa hiyo hii timu katika kule mlikokaa tunajua kiongozi mzuri mtu wa Mungu ni nani, na mtu kiongozi wa shetani nani. Unajua vitu vingine dhamana sio pambo, dhamana ni adhabu. Ninataka niwaambie mimi, wapo kiongozi kihelehele anataka ajipendezeshe ili bora apate kile anachokilenga, baadaye akubadilikie. Wewe hauko hivyo kabisa, mpigieni makofi. Hauko hivyo. Kwa hiyo katika hicho Mungu aliweza kukubahatika kuwa nacho, sawa sawa. Hebu jaribu kusaidia wanyonge, wanakataa vi. Sisi watu wa mila waga tuwatumii nguvu. Mfano vyanzo vya maji huwa tuna teknolojia, tunakutana na hawa. Jamani, hebu pelekeni majoka makubwa kule. Pelekeni simba wakali. Pelekeni hiki kule. Pelekeni nge. Ile jioni wanaota moto kesho na wata nge zimezidi, twendeni nyumbani. Sisi tumeuliza.